Sasa serikali ya awamu ya sita inachukua hatua gani? Tunachukua njia mbili. La kwanza, Rais Samia aliamua kutoa ruzuku ya mafuta. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku kwenye mbegu. Maana yake mkulima aliyenunua DAP msimu wa 21-22 kwenda shambani kuzalisha, mwaka huu DAP aliyeinunua 140,000 msimu wa kilimo cha 21-22, msimu wa kilimo cha 22-23 ambacho chakula chake tutakivuna kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7, amenunua mbolea kwa shilingi 70,000. Mbegu aliyekuwa anainunua mfano ya alizeti kwa shilingi 30,000, leo shambani kaenda kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo serikali inachukua. Lakini hatua ya pili, direction ya serikali ya awamu ya sita ni long term, ili kesho na kesho kutwa yakitokea matatizo ya COVID ingine, yakitokea matatizo ya Ukraine mengine, sisi hatuna kelele ya mbolea, kwa sababu mwezi wa 9 Rais atazindua kiwanda cha kwanza cha mbolea kwenye nchi yetu kitakachozalisha metric tons milioni 1 katika nchi yetu. Mahitaji yetu ya mbolea ni tani 400,000 mpaka 600,000 kwa mwaka. La pili, serikali imeamua kuwekeza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye uzalishaji wa mbegu. Nchi yetu toka wakati tunapata uhuru tuna mashamba ya mbegu wanaita seed farm toka wakati wa Mwalimu Nyerere, yako kama 17. Serikali ya Mama Samia kwa mara ya kwanza tunaweka miundombinu ya umwagiliaji.
Mama Yuko Kazini.